Miongoni mwa jambo kubwa ambalo wanafunzi wa vyuo vikuu wanaguswa na serikali ni mikopo hii ambayo inawawezesha kusoma na mle ndani yake kuna fedha ya kujikimu. Kumekuwa kuna mitazamo tofauti ya vijana hawa vyuo vikuu, wako ambao wanasema inatosha, wengine wanasema haitoshi, na kuna watu tunaona wanaweza kufungua mpaka biashara na kumiliki vitu vyao.
Sahihi.
Hem, sema neno kidogo kwa upande wale ambao wanasema haitoshi, matumizi yanakuwa mengi sana ya ujana ama haitoshi kweli?
Kimsingi hakuna hela itakayotosha. Lakini inategemeana na mtu ambavyo yeye anajipanga. Nimependa hapo umesema vizuri kwamba kwenye hiyo hiyo hela ambayo watu wanapewa, kuna mtu anamaliza chuo na biashara yake, lakini kuna mtu anamaliza chuo analalamika. Na mimi ambacho naweza nikasema ni kwamba kijana ambaye amepata bahati kupitia serikali hii kupata mkopo anatakiwa kuutumia vizuri. Yaani ajipangilie matumizi yake, asitumie. Unajua kuna vitu vingine kadri level zinavyozidi kwenda utapata tu hela. Yaani sasa hivi huwezi ukataka, unabidi uishi maisha ambayo yako ndani ya uwezo wako. Unajua kama uwezo wako ni kuweza kupata chai na kitumbua, pata chai na kitumbua. Itafika wakati wa kupata chai na sausage, chai na mayai. Kwa kitu ninachoweza kusema ni kwamba kijana akae aishi kwenye ile uwezo wake alionao kwa sasa. Akiishi kwenye uwezo wake, hii hela inaweza ikamsaidia kuwekeza, inaweza ikamsaidia kusimamisha hata kibiashara ambacho akimaliza chuo bado anakuwa na kitu cha kufanya. Yeah.